Kwa upekee mkubwa sana nipende kupongeza kamati ya tuzo ambayo imejitahidi kuheshimisha mpira mara baada ya kumpatia Allan Okello tuzo ya mchezaji bora wa mwezi Mei. Kimsingi Allan Okello amestahili katika kile ambacho amekifanya. Allan Okello hajapewa ile tuzo kwa kampeni, ni kutokana na quality na ubora ambao ameuonyesha katika mwezi Mei. Goli 9 katika mechi 5 sio kitu kidogo, sio kitu kidogo. Hivyo anastahili pongezi. Kamati hapa linaipongeza vibaya mno chuma cha Mjerumani. Lakini Watanzania wamefurahi, Uganda wamefurahi kuona mpira umeshinda mwezi Mei kwa kupata Allan Okello tuzo hiyo. Waliokereka ni wale ambao ni washabiki wakereketwa, waliochukia tuzo ya Allan Okello Star Boy ni ambao wameletewa ndinga used mkweche mkweche, yani trip shamba trip garage, ndio ambao wamekwazika. Lakini Allan Okello amedeserve kuchukua hiyo tuzo. Na mwe makini, huenda kabeba ya Juni. Namuona huyo mtoto huenda kabeba ya mwezi Juni, mwe makini. Kwa mpira umeshinda, Watanzania wamefurahi, lakini wale ambao wameletewa ndinga used, wale ambao mpaka dakika katiba hawataki kuitumia katiba mpya, wale ambao kadi za wanachama zimeota mbawa, ni mambo ya kihuni kabisa. Mnashindwa kuhoji mambo ya msingi, mnaendekeza mambo ya hovyo kabisa. Leo hii ndinga used imezima katiba mpya, ndinga used imezima mchakato wa mabadiliko, ndinga used imezima utoaji wa kadi za wanachama. Acheni mambo ya kihuni hayo, acheni mambo ya kihuni, acheni mambo ya kihuni, msilete huruma. Huruma sio malezi. Nendeni katika mchakato wa mabadiliko, nendeni kwenye kutoa kadi za wanachama. Ibrahim Samuel, chuma cha Mjerumani, na kuomba hebu pokea simu zao. Nimepata taarifa unapigiwa sana simu na uongozi wa Lunyasi uelekeze kuhusiana na kadi za wanachama, wewe ulivyowasajili wanachama wako, alafu nimepata taarifa upokei simu. Ibra, sikiliza. Ibrahim Samuel, sikiliza, wapokelee simu. Engineer Hersi, nasikia wako hapo chini Salamanda hapo. Kuna mlinzi mmoja anawazuia hapo viongozi wa Lunyasi, waruhusu kwa heshima, waruhusu. Kuna huyo mlinzi huko chini Salamanda hapo hataki viongozi wa Lunyasi waje uambie kadi nyie mmezipateje, mmesajili vipi? Sasa nikuombe huyo mlinzi hapo chini Salamanda mwambie waruhusu wapite tu. Ibrahim Samuel, hebu waruhusuni hao watu jamani.